Sasa huyu Esperance kwa aibu pamoja na faida wanaanza kutuma mameseji ya kusema ya kwamba eti mimi nililala na watoto wangu, binti wangu ana miaka 2, kijana wangu ana miaka 3. Na tulipokuwa tunaishi na Esperance ana binti wake wa miaka 16. Sasa leo kwa sababu naweka ukweli hadharani, yeye anasema mimi amenitunza siri za kulala na binti wangu. Hivi mjiulize, yeye ana binti wa miaka 16, mbona hajasema nimelala na binti wake wa miaka 16? Anasema nimelala na mtoto wa miaka 2. Hivi mnaona vinaendana? Na Marekani unaweza kulala na mtoto wa miaka 2 na wewe ni mzazi unayaona, usimpigie polisi? Mbona hajaita polisi wanifunge kwa sababu nimelala na watoto wangu? Lazima niendelee kuwakemea, muda wao umefika. Esperance asipoachana na mambo ya nguvu za waganga wa kienyeji atakuwa mchawi wa hali ya juu, kwa sababu anahusika. Kipindi melala nikakuta nimepigwa shindano, anahusika kipindi nguo zangu za ndani nimekuta zimekatwa. Huyo Esperance, mimi yote nayaona na yote nayajua. Sasa waangalie mambo mengine ya kusema. Wanajaribu kwa aibu nyingi, eti wanataka kunichafua. Wachawi, washirikina, waganga wa kienyeji wengi ndio wanapenda kusema ya kwamba yule amelala na mtoto, kwa sababu wanajua wanayoyafanya. Wachawi wanalala na watoto wa kuwazaa wenyewe. Sasa yale mambo yao wanaofanya ndio wanaotaka kuniwekea mimi. Namshukuru Mungu aliye juu mbinguni aliyenitoa kwa hiyo nyumba nilikuwa naishi kwa Esperance. Ni kwa uwezo wa Mungu. Jambo la kwanza, amenilinda kwa sababu Esperance angeniogopea ya kwamba nimelala na binti wake, lakini Mungu amenilinda hilo. Sasa hivi kwa aibu yake anasema nimelala na binti wangu wa miaka 2. Binti wa miaka 2, mtoto wa miaka 2 anaweza kulala na mwanaume akaishi? Ni siku gani amepelekwa hospitali ya kwamba ameharibika? Kwa sababu message zote ninazo. Huyu Esperance anatoa hela wamalize au waangamize familia yake. Yeye ndo anayemtesa mumewe, yeye ndo anayemtesa mumewe, mumewe aliyetoka Afrika, aliyemtoa Afrika. Wamekaa naye miaka sijui miezi 4 mitatu kama sijakosea. Esperance yeye ndo amemfukuza, alikuwa anamnyanyasa yeye. Esperance ndo amefukuza wazazi wake ndani ya nyumba yake kwa sababu anajidai kwa nguvu za giza. Halafu na wakutana kanisani ni waimbaji, unakutana wanaimba, mimi na wachungama na waangalia, nasema ninyi mnachezea mambo ya Mungu, mtaona fimbo ya Mungu, mtaona hasira ya Mungu. Ushahidi ninao kuhusu hao wamama wawili, ni wakukemewa, muwe mbali nao. Hawaonyeshwi na Mungu, hawaongei na Mungu, kazi yao ni nguvu za giza mbele. Wanaweka nguvu za giza mbele, wanaweka pesa mbele, Mungu baadaye.